Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amechukizwa na utendaji kazi wa watumishi wa serikali mkoani Arusha na kusema kwamba atakutana nao kwenye kikao cha ndani. Makonda ameshindwa kuwaelewa baadhi ya watumishi walivyokuwa wanajieleza na kutoa taarifa za miradi wakati akizungumza na watendaji hao wa mamlaka mbalimbali za serikali za mitaa na watendaji wa taasisi mbalimbali za umma mkoani Arusha kwa lengo la kufanya tathmini. Miongoni mwa watumishi ambao wameshindwa kujieleza mbele yake ni pamoja na meneja wa TARURA mkoani Arusha ambaye alipata nafasi ya kuweza kuelezea miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na taasisi hiyo.
Na mfahamu kwamba sisi wanasiasa tunatamani kuwa na mtu msaidizi mwenye akili kuliko wewe. Sasa ifike kipindi mwanasiasa ndio unakuwa wewe ndio una direct kila kitu, kuna shida mahali. Sisi tunaona jamani. Ifike mahala wewe mwanasiasa ndio una detect kila kitu, maana yake kuna shida. Tunategemea sisi wanasiasa tutegemee wataalamu. Kaa tu ndugu yangu. Lakini si bado, yani lasi bado tuna kazi. Yaani summary ya mkutano wangu wa leo ni kwamba mimi binafsi sijaridhishwa na uwezo wa watendaji wetu. Yaani kama ni asilimia hazijafika hata 50. Tunacheka kwenye 30. Mtanisamehe. Sijui kumunya maneno, sijui kuwasifia, hata mkininunulia huko ofisini wala hata sina shida, lakini hatujafika hata asilimia 30. Viongozi wangu wa chama, tuko chini ya kiwango. Yaani ile drive ambayo naitegemea, ambayo Mheshimiwa Rais anaitegemea, ambayo viongozi wetu wa juu wanaitegemea. Yaani uione yani. Na ukilinganisha na mikutano mingine huko tukiendaga huko unakutana na vijana wadogo lakini anakupa detail. Nakumbuka mwaka mmoja nilienda kwenye mafunzo ilikuwa Ufaransa, nilikutana na vijana wa miaka 21, 23. Wanaeleza Afrika utafikiri anaeleza Sakina. Anajua potential zote, yani ndani ya dakika 5 ameshakuzungusha mpaka ameshakukoroga akili. Sisi watu anaongea huko, anashika kitambi, anashika tai, lakini maneno yanayotoka sasa, huyu alisomea wapi? Uzoefu wa kazi anao, amezoea kufanya kazi zipi? Wewe fikiria mpaka leo hii, sasa alikuwa anahangaika mpaka leo hii hakuna profile yoyote ya kumsaidia mwekezaji akija Arusha. Yaani sasa hivi anataka kuwekeza yani wapi? Hata viwanja hatujui tumpeleke kwa nani. Leo hapa nikiuliza idadi ya vyumba vilivyopo katika jiji letu au katika mkoa wetu wa Arusha vingapi, havijulikani. Mkoani pale wana taarifa zao tofauti. Ukienda pale TANAPA pale kupitia si wizara ya wana taarifa tofauti. Ukija pale CC wana taarifa tofauti. Ukienda kwa bodi ya utalii wana taarifa tofauti. Kwa nini mkoa huu? Sasa kuna watu hapo kweli? Yaani kama vile tumuulize mtu wa maji, waziri wa Weso, muulize una maji kiasi gani, anakupa idadi. Ukija kwa huyu jamaa anakupa idadi yake, ukienda kwenye wilaya anakupa idadi yake, lakini wanaongelea maji ya sehemu hiyo. Sasa angalau hapa tunajua maji ni lita milioni 220, 200.
Mahitaji kwa nchi yetu ni lita milioni 123.
123 mahitaji, lakini uwezo wetu sasa hivi tuna lita 200, si ndio?
Lita milioni kwa siku.
Milioni 200 kwa siku. Angalau hilo unajua figure inaeleweka. Sasa huku kwingine kuna changamoto hiyo. Sasa watendaji, naomba basi please jisomee, ijue ofisi yako, jua mambo yanayokuzunguka. Sio dhambi kujibidiisha. Kwa hiyo cheni yenyewe ya utalii tutaka uwekezaji. Yaani baki tuna mangamanga pale maneno. Itatokea fursa hapa, Mheshimiwa Rais anasema bana kuna safari ya kwenda sehemu fulani, mkuu wa mkoa tuongozane ili uweze kunadi mkoa wako wa Arusha. Baba. Alafu naandaliwa taarifa sasa kama hiyo ndio. Na wewe si umechelewa wapi huko, hujaamka vizuri, umechelewa kulala, unakurupuka unaingia kwenye presentation unaanza Alafu baadaye unasema hii mheshimiwa ataifanyia kazi. Umekujaje hapa? Lasi anajua nishakwenda siku moja kwenye mkutano mmoja wa mazingira, alafu nikaandaliwa hotuba.
Na ule mkutano watu wa World Bank ndio waliofund habari ya climate change, wanajua kiwango cha kutoa. Figa nilizopewa ni tofauti, yaani mfadhili yuko pale, hela aliyokupa wewe anajua, alafu namsomea namba tofauti. Alafu nakumbuka kipindi kile rais wetu mpendwa Daktari Samia alikuwa ndio makamu wa rais, na hapo wataalamu wamekuandalia hiyo nini taarifa, unajisikia aibu ya kupitiliza. Sasa tumesema ni kikao kazi, lakini tukubaliane ya kwamba kama huelewi jambo uliza, lakini lazima tuweke mkazo wa kila mtu kuwa ameenea kwenye nafasi yake.
Mkoa, barabara ambazo zilishakuwa gazetted, zilishatangazwa kwenye gazeti la serikali ndio ambazo tunazisimamia kisheria.
Ningekuwa naongoza kampuni, kikao ningefunga tukaondoka. Yaani ingekuwa kama ni kampuni yangu, kikao kingeisha tu hapa tukaondoka. Hii ni tathmini, nina wafanyakazi wa namna gani? So sielewi yani ugumu unatoka wapi? Wewe ndio mtaalamu. Kuna kijuani pale kajaribu kurahisisha kabisa njia. Yaani anatengeneza njia mtu utoke. Kwa sababu mimi naelewa barabara ziko kwenye makundi matatu. Maanake ungeeleza kwamba mimi ninapokea barabara zinazokuwa gazetted na zenye sifa 1, 2, 3. Na barabara hizo zinakuwa zimetengenezwa na wananchi au zimetengenezwa na taasisi au zimetengenezwa na watu fulani. Na hizo barabara kwa hali yake kazi yangu na improve aidha kwa kuweka changarawe au kwa kuweka lami. Sasa na pengine ni mgogoro tu, yani kama vile mnagombania kitu fulani ambacho mnapataje hizi nafasi? Yaani kama sisi tu hatuwezi kukuelewa huko ndani, unapataje nafasi? Sisi tu shame, yani ni aibu kweli. Yes. Educated, credible, una hozi, high position, you can't even explain yourself. What a shame. Hii ni aibu ya namna gani? Umebaki kung'ang'ania tu kama unasoma Qur'ani au Biblia. Imeandikwa, imeandikwa. Tueleze na sisi nimekuambia tunataka tucommunicate kwa lugha ya kawaida kabisa, ili mwananchi aliyoko kule Sakina, aliyoko kule Kijenge, aliyoko kule Monduli, aliyoko kule Babati aelewe basi. Haya bwana.
Tunasimamia mtandao wenye jumla ya kilomita 5130 ndani ya mkoa, na katika mtandao huo kwa sasa hivi tuna jumla ya kilomita za lami 137 kwa mkoa mzima ambao ni sawa na asilimia 2.6, lakini tuna changarawe kilomita 1500 ambao ni kama asilimia 30.8, lakini tuna mtandao mkubwa wa barabara za udongo kilomita 3413 kwa sasa hivi ambazo ni sawa sawa na asilimia 66. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka 2021 mpaka sasa hivi kumetokea ongezeko kubwa sana la kibajeti kutokana na fedha zilizoingizwa kutoka mifuko tofauti na fedha ambazo tulikuwa tunapokea kwenye fedha za matengenezo. Mfano kwa mwaka 2021 kwa ujumla kwa mkoa mzima,
Hapa hii asilimia 1.4 imepotelea wapi? Una 2.6, una 30.8, una 66. Inapelea haifiki 100.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni asilimia 2.67.
Hata hapo ukiweka 6 saba maana yake ni 0.07. Ukipunguza huku bado upate.
Changarawe kuna kilomita 30.8.
Au kuna hata pointi.
Ndio Mheshimiwa Mkuu, hata hizo kilomita sikusema na pointi zake, nimesema takriban.
Na mimi nilikuwa najumlisha asilimia, sienda kwenye
Nilikuwa sijaweka exact na point.
Kama nilivyotangulia kusema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka 2021 bajeti ya TARURA mkoa.
Haya kakae, naomba mtu wa maji. Eneo ndio tunategemea tukijira ya mkoa wetu kuna barabara za lami hii kwa staili. Ndio bwana mna mashimo tu. Ya Mungu, watu mna bahati sana.